Kwanza moja ya vitu ambavyo vinazungumzwa kwa Elie Mpanzu ni swala la fitness.
Na kocha ashasema wazi hilo.
Kuna fitness ya kawaida halafu kuna match fitness. Elie Mpanzu ana fitness ya juu sana, lakini ile fitness ya kucheza sasa mpira sasa, yaani unajua ile kwamba unakimbia na wenzako mnatengeneza kwenye ule muunganiko wa kikosi, ndio kitu ambacho bado kinaonekana kukumsumbua. Yaani manake anakosa ile match fitness
Na hii watu wasisahau tu. Mara ya mwisho manake amecheza msimu uliopita.
uliopita. Yes.
Kwa tangu msimu huu alikuwa yuko nje.
Yeah. Ya, amekaa tu hachezi,
Yes.
Almost 6 months.
anafanya tu mazoezi. Kwa hiyo anakosa ile match fitness, kitu ambacho kinasababisha wakati mwingine anashindwa kuwa na ule muunganiko mzuri na wachezaji wenzake. Sasa kipindi cha kwanza alifanya vizuri sana kwa sababu pia Simba ilikuwa inacheza kwenye system ambayo inawafanya wachezaji wake wote wa enjoy mpira kwenye eneo lolote ambalo mchezaji atakuwepo. Kwenye ule mfumo wa 4-2-3-1, wale watu watatu wa katikati kabla hujamkuta mshambuliaji walikuwa wanapigana zile pasi za itapigwa pasi pale pap, atapokea pale, atapokea pale. Yaani hakuna ile limitation kwamba unatakiwa ukimbie hapo uishie hapa.
Triangle passes.
No, yani ilikuwa kila mtu alipewa uhuru wa kukimbia anavyoweza na kudribble mpira anavyoweza ili aweze kutengeneza athari kwa Bravos. Lakini sasa ilipofika time mwalimu akaona inashindikana, sasa ikabidi aiswitch team. Na ndio maana kuna wakati ulikuwa unaona kuna wakati Kibu anachezeshwa namba 10, kuna wakati Kibu anachezea anatoka anaenda pembeni.
Winga.
Kwa sababu na yeye pia mwalimu alikuwa anataka anafanya yale zile changes za position kutokana na namna ambavyo Bravos wana react. Kwa nini baadaye alimtoa Elie Mpanzu akaingia Ladack Chasambi? Kwa sababu Ladack Chasambi ni direct winger ambaye yani yeye akiona space atatoa tu mpira kwa haraka.
Sawa. Tumalize hapa Alex. Substitution ya kumtoa Kagoma kumuingiza Deborah Fernandez Mavambo, watu walishtuka sana. Mimi nakumbuka nilikuwa kwenye banda, watu wengi walizungumza maneno ambayo kama Fadlu angeyasikia na ukocha wenyewe angeacha.
Angelia.
Kwa dakika moja tu.
Yani
Na wewe ili kushtua substitution ile, lakini akili hasa ya mpira ilikuwa inawaza nini pale?
mimi sikushtuka kwa sababu tayari nilishaona kwamba hapa hawa watu wawili inabidi waachane. Yaani mmoja lazima atoke. Kati ya Ngoma na Kagoma lazima mmoja atoke.
Mmoja apungue.
Kwa sababu ilifika wakati wenyewe wanapishana hivi. Yaani tayari wameshapishana, kuna mmoja kachoka. Na tayari Yusuf Kagoma alishaanza kuwa slow. Yaani ile kasi yake ya kwenda kublock mipira, kuenda kutoa pasi za haraka kwenda mbele ilishapungua.
Rest defense.
Kwa hiyo ilikuwa lazima mwalimu aongeze mtu mwingine eneo la katikati ambaye ataenda kuongeza energy zaidi, na ndio maana alimtoa. Kwa hiyo kwa mtu ambaye alikuwa anatazama tu mpira kwa jicho la kawaida, inawezekana hakunotice hicho kitu, na ndio maana alikuwa anashangaa mabadiliko ambayo aliyafanya mwalimu kwa Yusuf Kagoma.
Kocha Fadlu.
Lakini tayari Kagoma alishaonesha dalili za kuchoka uwanjani.
Sawa.
Kwa sababu mwalimu ili aendelee ku maintain mchezo inabidi aingie mtu mwingine.
Ikabidi kumfanyia mabadiliko.
Yes.
Dimbani. Dimbani.